A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika siku hii ya 11 mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza tumuombe mambo muhimu ambayo kila mja anatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe taufiki katika mambo haya tunayosoma katika dua hii. Dua inasema: Allahumma habbib ilayya fihi hil ihsana wa karrihi ilayya fihi alfusuq wal isyana wa harrim alayya fihi sakhta wan nirana bi'aunika ya ghiyatha almustaghithin. Katika dua hii jambo la kwanza mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie, amfanye awe ni mwenye kupenda kufanya mambo ya kheri, mambo ya ihsan juu ya nafsi yake na kwa watu wengine. Kama ambavyo unafanyia ihsani nafsi yako, basi na unapenda mambo ya ihsani ufanyiwe mema, na wewe uwe tayari kuwafanyia watu wengine mambo yalikuwa ni mazuri na mambo mema. Kwa hiyo mja anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie awe ni mwenye kufanya ihsan. Katika nukta ya pili anamuomba Allah amjalie kinyume na kile ambacho amekiomba katika dua hii ya kwanza, nacho ni kumwepusha Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na yale mambo ambayo ni maovu yanayoenda kinyume na ihsan, yanayoenda kinyume na mambo yaliyokuwa ni mema, mambo ya ufisadi katika ardhi hii. Itamjalia huyu mja anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe daima ni mwenye kutenda yaliyokuwa ni mema, na awe daima ni katika wacha Mungu, na atapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha alladhi, katika aya tukufu ya Qur'an Suratul Nahl aya 128 tunasoma inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja na wale wacha Mungu wenye kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini walladhina hum muhsinun, na wale ambao ni wenye kutenda mema na ihsani kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa hao wenye kutenda ihsan na wenye kufanya mambo kama hayo mazuri yanayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu katika jambo la tatu atuepushe na ghadhabu zake na ghadhabu za moto wa Jahannam. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.